Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaelekeza mawaziri wanaosimamia wafanyakazi pamoja na vyama vya wafanyakazi nchini kuhakikisha wanasimamia na kuondoa migogoro inayoweza kusababisha vurugu ndani ya vyama hivyo. Kauli ya maelekezo hayo imetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu Patrobas Katambi katika mkutano wa Baraza Kuu la Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa TALGWU, wakati akifafanua maelekezo na mwenendo wa usimamizi wa serikali wa vyama vya wafanyakazi pamoja na maslahi ya wafanyakazi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa TALGWU ambaye pia ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA Tumaini Nyamhokya ameiomba serikali kuingilia kati na kukemea vyama vya wafanyakazi vinavyozuia kuundwa kwa mabaraza ya wafanyakazi hasa ndani ya wizara.
Rais huyu ana mapenzi na nyinyi. Kungekuwa na ugomvi na nyinyi, mimi nisingekuja hapa. Nimepigiwa simu kwa jino moja nikaitika haraka kwa sababu ninafahamu hawa ni marafiki wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika mambo ya wafanyakazi wakati wote tukienda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitupa kipaumbele cha kutusikiliza. Na katika mambo ambayo amekuwa wakali, kipimo chetu alichokupa sisi, waziri mwenye dhamana na mimi naibu waziri mwenye dhamana, pale ambapo ataona mgogoro wowote unaohusika na wafanyakazi, mama huyu amekuwa akionyesha sura ya chuki kabisa kwa kuchukia sisi ambao hatutekelezi wajibu wetu katika kutatua changamoto za wafanyakazi. Na niwaambie ukweli, hata kuna vyama vingine mmevisikia sikia huko, kuna ngengengenge. Mama kwa kweli amesema na ametupa wajibu wa moja kwa moja sisi ambao tunasimamia dhamana ya wafanyakazi pamoja na trade unions zote, tuhakikishe changamoto zote za wafanyakazi pamoja na vyama vya wafanyakazi zinatatuliwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, bila kutoka kwenye sheria. Na Mheshimiwa Rais ameeleza, na hata wakati ninakuja huku anatambua hilo, na akasema sasa wewe nenda ukayakoroge, utatoka huko huna gari la serikali, utarudi kwa mguu. Na mimi kijana wenu nina hofu hiyo, lakini hofu pia ya Mwenyezi Mungu na sheria tulizonazo. International Labour Organization kwa Tanzania tumekuwa tukitekeleza, ikiwa ni pamoja na kufanya mabadiliko na marekebisho ya sheria ambazo ni gandamizi kwa wafanyakazi kwa kufuata misingi ya ILO. Kwa kweli tunatambua na kuheshimu sana na kuenzi mchango mkubwa wa utumishi wa umma na wafanyakazi wote hapa nchini. Niwaambie Mheshimiwa Rais, lakini kwa jambo jema amekuwa akisema hakuna taifa kama hakuna wafanyakazi. Hakuna mipango yoyote ya kiserikali ya maendeleo tutaifanya kama hatuna nguvu kazi ya taifa iliyo na furaha, yenye inayofanya kazi za staha na kuangaliwa maslahi yake. Tutendeni haki kwa wafanyakazi. Hivi leo tuongee ule ukweli, wafanyakazi walioondolewa kazini ilikuwa ni makosa kama umeingia kwa kufoji, uongo? Lakini hapa tunasema hata kwenye sera zenu mnasema wafanyakazi waliondolewa kazini kwa kugushi vyeti. Kugushi ni kosa la jinai, sio kosa la jinai? Kama ni kosa la jinai, leo jinai haiozi. Na jinai maana yake mtu amefanya kosa la jinai na amethibitika, anapaswa kuwa wapi? Jela, wala sio uraiani. Uongo kweli? Lakini mama huyu kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu ni mama, akasema ni kweli wamekosea watoto hao, lakini 7 mara 70 tuwarudishe kazini. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tuwarudishe kazini. Kimsingi walipaswa kuwa jela, uongo kweli? Lakini akasema mama, tuwarudishe wapi? Kazini. Mapenzi sio mapenzi hayo. Nani waliopitiliza kwa kweli ni mahaba. Mpigieni makofi Dr. Samia. Wamerudi kazini wafanyakazi hao, na tulikuwa tunajua kabisa kwamba kimsingi walipaswa walipe fedha za serikali kwa sababu waligushi. Ndio utaratibu wa kisheria, si ndio? Na mimi sinasema kama mwanasheria. Lakini la pili, pengine wangeenda jela. Lakini kwa kutambua wana familia, wana watoto, hata kama waligushi lakini walifanya fanya vikazi, walijenga jenga taifa, si ndio? Walishiriki katika kufanya kazi. Wasipoteze kila kitu. Tuangalie ni nini tuwape. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema warudi kazini. Dr. Samia Suluhu Hassan alipata jumla ya watumishi waliowasilisha fomu za madai 14,700 98 waliowasilisha fomu za madai yale, si ndio? Katika hao 14,798 hadi kufikia tarehe 10 Novemba 2023, jumla ya maombi 14,742 sawa na asilimia 99.62 yalilipwa, yamelipwa. Na fedha zilizolipwa ni shilingi bilioni 44 milioni 552 milioni 502 laki 776 elfu na 610 na senti 74.
Kuna donda ndugu linakuja sasa. Sisi tuna wanachama kwenye wizara fulani na chama kingine kina wanachama kwenye wizara hiyo hiyo na eneo hilo hilo la kazi. Tukitaka kuunda baraza, kuna vyama vinaingia kuzuia vyama vingine visishiriki kwenye yale mabaraza, wakati wanachama tunao sawa, au wakati mwingine TALGWU ina wanachama wengi zaidi kuliko hivyo vyama vingine. Sasa unakuta zinaandikwa barua za kuzuia mabaraza yasiundwe. Ukiangalia sasa tuna wanachama wako pale hospitali ya Amana, mpaka leo baraza halijaundwa kwa sababu ya kuzuia, na sisi tuna wanachama almost sawa kwa sawa na chama kingine ambacho kina wanachama pale. Kwa hiyo tunatamani haya mazuio ya aina hii yatupiliwe mbali, kwa sababu uundaji wa mabaraza ya mseto ulitolewa ufafanuzi vizuri sana na Mheshimiwa Kamishna wa Kazi. Kwa hiyo naamini hilo pia, kwa sababu liko ofisini kwako, tusaidiwe ili angalau kuspeed up zoezi la uundaji wa mabaraza, kwa sababu bajeti hizi zinapaswa zipite kwenye mabaraza ya wafanyakazi. Kwa hiyo kama kwa makusudi kuna chama kinakataza serikali, sijui nguvu hiyo kinatoa wapi, kuzuia mabaraza yasiundwe ili sijui nini kitendeke, natamani ofisi yako iweze kuweka mkono pale na kutupia jicho la karibu, mtaona yanayotokea huko ambayo si haki kwa wafanyakazi ambao wanategemea maeneo yao ya kazi na uwakilishi wa wanachama walioko huko. Niendelee kukuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu cha TALGWU jinsi ulivyowahi kukisikia mpaka leo unakiona, tunasimama vema kuwatetea wafanyakazi, lakini tumeruhusu sana meza ya majadiliano kati yetu sisi na serikali. Ndio maana unaona mivutano mikubwa hamna, lakini mambo mengi serikali imekuwa ikitutekelezea na imekuwa ikienda. Haya machache ambayo bado tunaamini kuendelea kuwepo sisi kama vyama vya wafanyakazi, lakini kuendelea kuwepo wewe na viongozi wenzio serikalini ni moja kati ya majukumu ambayo tunapaswa kuyafanya na kuyatekeleza ili kuweka hili grupu la wafanyakazi hasa wanaodai na wenyewe waendelee kujisikia kwamba wako sawa sawa. Swala la miundo, sisi tunasema ni nani anafanya hayo? Huyu ni mtesi wa wafanyakazi. Ukienda kwa walimu, akiwa kwenye TGS, TGTS E akaenda kusoma, hata kama kile cheo anachokisomea kinaanza na C kule chini au kinaanza na B, tuseme watu wenye degree, hawezi kushuka chini kwenda kwenye cheo cha chini, bali anabaki kwenye cheo kile alichokuwa nacho, anatumikia miaka mitatu. Baada ya hapo anaanza kupanda kutokea pale alipokuwa awali. Tunatamani na hizi kada nyingine, maadamu mtumishi hajahama kada, ameenda kusomea kada yake ile ile, anavotoka kusoma, tulio wengi tunatamani kwenda shule ili tujiweke sawa sawa kutoa huduma nzuri zaidi kwa umma wa Watanzania. Jinsi tunavyoenda kupikwa chuoni tukaiva, tukirudi makazini tunashushwa vyeo. Matokeo yake tunaogopa kushushwa vyeo, tunang'ang'ania kubaki kwenye mshahara binafsi. Na ule mshahara binafsi inategemea umevuka vidato vingapi. Ukiwa umevuka vidato viwili unakaa unalazimika kukaa miaka 6 mpaka 8. Una hang kwenye mshahara binafsi ambao hupewi chochote.